Kutengana, kudharauliana. Wakati watu wanakutukana pumbavu, Mungu akiangalia chini haoni pumbavu, anaona mwanangu. Wakati watu wanakuona maskini, Mungu akiangalia chini anaona tajiri. Maana anasema nilivyo mimi, mali yote ni yangu, hata huyu ni yake, hajajua. Ila wanadamu wanakuona wewe hufai. Ndio maana Yeremia 29:11 ikasema, kwa maana ninajua mawazo ninayowazia sio mawazo mabaya, ni mawazo mazuri. Hata kama wanadamu wanakuwazia vibaya, kama Mungu anakuwazia mema inatosha. Ipo wakati wanadamu wanakuwazia vibaya, na hata akikuwazia mabaya haisaidii, kwa sababu Mungu anawaza tofauti. Mungu anakuwazia yaliyo mema. Wakati wanadamu wana njia zao, Mungu ana njia yake. Njia ya Mungu sio wanadamu. Njia ya Mungu kumtoa Danieli kwenye shimo lenye simba lenye njaa ni tofauti. Njia ya Mungu kuwatoa watu kwenye matatizo ni tofauti. Njia ya Mungu kuwaponya watu ni tofauti. Baba pale.
Kwa majina naitwa Lucia Mahuma. Nilikuwa na uvimbe hapa chini ya titi.
Ulikuwa na uvimbe chini ya titi. Baada ya maombi nini kilichotokea?
Upo kabisa.
Uvimbe chini ya titi umeondoka.
Kwa majina naitwa Lea Magembe. Nilikuwa nasumbuliwa na operation ya siku nyingi ya 2013 ya uzazi wa watoto wawili mapacha. Lakini ile operation ilikuwa ikinisumbua sana tu. Toka nimefanyiwa operation, kuna wakati nilikuwa napata maumivu makali. Nikipata maumivu makali damu zinatoka. Lakini leo Mungu amenifungua.
Amina.
Mkaje kwa Chiza Isaka. Kasumbuliwa na macho, nilianza kuomba, nilianza kuniombea, nikaanza kutoka machozi, nikaanza kupigwa mikono. Sasa hivi naona nilipokuwa hapa nilikuwa siku sasa na kuona.
Sasa hivi unaona?
Na kuona Kabisa.
kabisa. Umevaa nguo gani?
Nimevaa nguo ya blue.
Na juu?
Wote nimevaa ya blue na nyeupe.
Na nyeupe. Ndio Yesu makofi anaona.
Upendo wa Mungu.
Udume kaka. Unaitwa nani?
Naitwa Faustino Masatu.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Mimi tangu 2016 nilikuwa nasumbuliwa na ugonjwa wa kuanguka, na nimetembea sana makanisa mengi, lakini nilipokanyaga hapa baada ya kuniombea sasa leo nilipoanza kuomba nilikuwa nikiinama hivi kifua kinakuwa kizito kama nimebebeshwa jiwe mgongoni, lakini sasa hivi kifua ni chepesi.
Ukiinama hamna shida tena.
Hamna shida tena.
Lakini ulikuwa unaanguka mara kwa mara.
Yaani
Kwa hiyo kuanguka kumeisha.
Namshukuru Mungu.
Hebu inama tuone. Inuka. Hapo unasikiaje?
Yaani niko vizuri.
Inama tena. Inuka. Hapo tatizo limeondoka. Neno na uzima wako na hiyo hali sikujie tena kama nabii alivyosema.
Naitwa Leticia.
Ulikuwa unajisikiaje?
Nilikuwa najisikia wakati unaomba kifua kinabana, alafu pembeni huku ndio nilikuwa na hema hema, baadaye kitu kikanikaba utafikiri ni kamba, nikasikia
Kwa hiyo kwa mgongoni kuna kitu kilikuwa kinakuumiza.
Kilikuwa kinaniumiza siku.
Kama mtu amebeba mzigo.
Kilikuwa kinanipiga piga kila miaka yote.
Kimekaa miaka mingapi?
Miaka 30.
Miaka 30 unasumbuliwa na mgongo nyuma. Lakini sasa hivi umepona.
Nimekuwa mwepesi Kabisa, nimepona.
kabisa kabisa. Inuka nenda zako na uzima wako, matokeo yake simama juu.
Mimi wakati unaomba hapa kwenye moyo palikuwa panachoma sana, lakini sasa hivi naona pameachia.
Pameachia kabisa. Kwa hiyo hapo ni mzima. Sema asante Yesu. Mimi ni mzima.
Mimi ni mzima.
Okay, nani mzima?
Kwa jina naitwa Suzana.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Nasumbuliwa na kifua kipindi umeanza kuomba. Nasikia kifua chepesi mpaka na mgongoni pote.
Kifua chepesi mpaka na mgongoni. Kwa hiyo hapo umepona kabisa.
Asante baba, nimepona.
Oh, haleluya basi. Okay.
Wakati unaomba nilikuwa nasikia kichwa kinawaka moto hapa katikati. Ghafla tu nikasikia maumivu yamepoa. Sasa najisikia
Unasikia vizuri kabisa. Oh, sawa.
Suzana, nilikuwa naumwa mgongo.
Mgongo ulikuwa unakuuma.
Ndio, lakini sasa hivi najiona niko mwepesi.
Kabisa kabisa. Nyanyuka nenda katika jina la Mama hapa.
Nilikuwa kwa jina naitwa Leokadia Mabula, nilikuwa na kichwa hapa kimefunga sana, lakini kichwa inashuka kama
Hapo mkono wa kulia.
Mkono wa kulia.
Lakini sasa hivi unasikiaje?
Najisikia wepesi.
Kwa hiyo unasikia wepesi kwa jina la Yesu Kristo.
Huo wepesi uendelee na wewe ni mzima kuanzia sasa. Mwekee dada pale. Inuka nenda.
Kwa majina naitwa Jennifer Samson.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Kichwa pamoja na tumbo.
Kichwa na tumbo.
Na huu upande kuna sindano
Na baada ya maombi unasikiaje sasa hivi?
najisikia
Umepona kabisa. Sema asante kwa kuniponya.
mwepesi.
Inuka nenda, msiba wako usirudi tena. Unaitwa nani?
Naye Jennifer.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo, ilikuwa linabana hapa, ila kipindi unaomba nilisikia kama kitu
Kabisa kabisa. Hebu shika tena kama bado lipo.
hamna alipo.
Umepona kabisa. Inuka juu, nenda na uzima wako. Unaitwa nani?
Naitwa Tatu William.
Takuilia.
Kipindi unaomba nilikuwa nasikia kichwa kizito kabisa.
Kichwa kizito
Kama vile inakuambia. Halafu na mgongo kabisa.
na mgongo.
Sasa hivi nilikuwa mwepesi.
Kwa hiyo sasa umepona pesa kabisa. Sema asante kwa kuniponya.
Asante Jehova.
Yeah, nenda pale na
Mimi kwa jina naitwa Margaret Kachungwa, nilikuwa nasumbuliwa na miguu ilikuwa inachoma.
miguu iko inawaka moto.
Kuniombea sasa hivi nimepona kabisa.
Miguu iko inawaka moto.
Ilikuwa inawaka moto.
Lakini sasa hivi imepona kabisa. Kabisa, nenda ukapone.
Kabisa baba.
Nani aliyepona? Mpe Yesu makofi hata kutoka. Huyu hapo, huyu hapo anasumbuliwa na nini?
Nilikuwa nasumbuliwa na kiuno.
Kiuno kilikuwa kinaponyaje?
Yaani kwanza kwa kama kwamba nimepigwa mwili mzima.
Kama amepigwa mwili mzima.
Nilipokuja
Oh my God. Yaani kiuno chake kama amepigwa mwili mzima. Baada ya maombi unasikiaje?
nimepona na
Yesu mkono sema asante kwa uponyaji.
Yesu kwa uponyaji.
Baada ya pale
Mimi naitwa Dorcas Dismas.
ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Kwa mwili naomba mwili mzima, ulipoanza maombi nimesikia kuna kama pumzi fulani imetoka.
Kwa hiyo umesikia hewa sasa ni nzuri. Kwa hiyo ni mzima kabisa.
Mimi mzima.
Oh my God, Mungu akubariki, nenda na uzima wako, tatizo lako lisirudi. Tembea. Ukiamua nenda unatembea nyuma unaenda haraka haraka hata kushangaa.
Kwa jina naitwa Dorcas, nilikuwa nasumbuliwa na upande huu.
Kipanda uso kinauma, kinachukua muda gani?
Ndio. Ndio. Ni wiki 3.
Wiki 3. Na sasa hivi umepona kabisa.
Ndio. Nimepona kabisa baba.
Hiyo tatizo lisirudi, nenda na uzima wako. Hapo nilipita.
Nilikuwa naumwa miguu.
Ulikuwa unauma miguu. Miguu inafanyaje?
Ilikuwa inawaka moto.
Inawaka moto kabisa. Kwa muda gani?
Miezi 9.
Miezi 9. Sasa hivi haiwaki tena. Hebu tembea mikono. Hakuna hata mzigo wala kiamu. Kwa sababu unaona ni kawaida. Hebu fanya kabisa. Miguu yako isirudi tena kwa tamko la kinabii.
Amen.
Uwe mzima moja kwa
Naitwa Betrida Moshi, nilikuwa nasumbuliwa na miguu baba, ilikuwa inawaka moto. Yaani kusimama.
miguu iko inawaka moto.
Ndio baba.
Ukisimama inawaka moto.
Yaani inawaka moto, siwezi kusimama hivi, lazima nifanye hivi kidogo.
Okay, na sasa hivi baada ya maombi unasikia
Najisikia vizuri kabisa baba, miguu imeachia.
kabisa. Nenda na uzima wako.
Kwa jina naitwa Neema George.
Neema, ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Kichwa na miguu.
Sasa hivi baada ya maombi nini kimetokea?
Najisikia vizuri.
Vizuri kabisa.
Kwa majina naitwa Sofia Kulango kutoka Kalembe Mwanza.
Ndio.
Ulipoanza kuomba mkono ulikuwa unaniuma kabisa, unashindwa hata kuinua hivi.
Kama ganja paralyze.
Kama nataka
Lakini sasa hivi unainua.
ni mzima kabisa.
Ni mzima kabisa. Asante, makofi na vigelegele. Asante. Tumsikize dada, asante. Nenda na uzima wako, Mungu akuponye. Unaitwa nani?
Naitwa Neema Fredrick.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Na miguu ilikuwa inakufa kama vile ganzi.
Miguu ilikuwa ya paralyze. Na baada ya maombi nini kimetokea?
Najiona niko mzima wa afya.
Hebu rukaruka mtu. Ni nani aliyekuponya?
Ni Yesu.
Asema asante Yesu kwa kuniponya miguu.
Asante kwa kuniponya.
Mateso yako yasirudi tena katika.
Wapendwa wa Mungu, mimi nilikuwa na shida ya mgongo.
Ndio.
Mgongo ulikuwa unaniuma sana.
Unauma sana.
Baada ya kurusha yale maji, nilisikia kama ubaridi fulani, ubaridi mkubwa sana.
Ndio.
Baada ya hapo na kichwa kilikuwa kinaniuma.
Ndio.
Nasikia nimepona kabisa.
Vyote vimepona kabisa.
Sema Leonard.
Nani?
Sema Leonard. Kipindi unaomba nilikuwa nasikia kama vitu vinavuta vidole vijikunje hivi na vianzisha kujinyoosha vinakataa.
Sasa hivi unasikia?
Sikia vizuri.
Kwa hiyo sasa hivi gani zote imeondoka. Kabisa kabisa. Inuka juu, ondoka.
Amina.
Mpe.